Alionekana akiwa amepost video na boyfriend na ambaye rumors zilikuwa zinasemekana ya kwamba huyo mwanaume Rosie alikuwa amejishikia wa kummwagisha oil kwa sababu oil yake ilikuwa chafu na lazima inge. Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Hello guys, welcome to our show. I'm TNC Kenya. Karibuni.
Yes, TNC Kenya, karibu sana. Tunashukuru sana kwa uwepo wako hapa hivi leo. Imekuwa ni muda mrefu sana tangu tufanye show pamoja, but thank God today umeweza kupatikana, na kama kawaida ama bila shaka tutakuwa tunafanya kazi na watu wanahitaji kazi. So ile kitu yenye iko hapa leo nataka tuongelelee hii story ya Rosalina Chocolate Bay. Huyu kadama mwenye alitokanga Lebanon akaenda Kenya, na wakati alikuwa anaenda Kenya, wadozi wake walimrekod watoto wakilia kwa airport na akaenda viral. Huyo msichana alipoenda Kenya, guys, a lot of things zili happen kumuhusu. Alifuatwa na mambo mengi, mikosi, furaha, nini zote kwa jumla. Huyu msichana alitrend sana karibu wiki 2. So the reason why we are here today guys ni kwa sababu huyu msichana ameweza kurudi Lebanon na amerudi tena kufanyia ule mwajiriwa wake kazi despite kuwa promised a lot of things. Alikuwa promised kupelekwa Canada kufanya kazi, alikuwa promised a lot of things guys. Watu wengi wali promise vitu mingi, lakini ile kampuni tuliona yenye iliweza kutimiza ahadi yake kwa kumpatia siku 4 Masai Mara ni Expedition Masai Safari. This is the only company yenye iliweza kusimama na huyu msichana na kustick huyu msichana, but huyu msichana ameonyesha ya kwamba ako trustworthy kwa sababu wakati alikuwa analia pale kwa airport alipokuwa anaenda Kenya, watoto walikuwa emotional, walilia wakiona na wawacha, wadozi wake walilia wakiona na wawacha. Bwana wa hiyo nyumba alilia akiona wanapoteza mfanyakazi mzuri. Please, huyo madamu aliplead na Rosie, please, kama inawezekana, please Rosie, just come back. Hata heri uende urudi na watoto wako huku hivi, my friend, ukuje ukae na sisi kuliko uende utuwachanishe namna hiyo. Are you going to come back, Rosie? Rosie akasema yes madam, I will come back, I promise. So huyu msichana alipoenda huko Kenya, guys, tukudhani ya kwamba atarudi. Juu hata mdozi alipigwa vita, huyo mdozi mwenyewe alipigwa vita na watu, akiambiwa venye alitekia huyu msichana advantage, badala amfungulie pia yeye YouTube channel ya nini azoe pesa, yeye anaenda kumtumia, kazi yake tu ni kumtumia. But hawajui ya kwamba hata Rosie pia alikuwa na TikTok account na pia hata yeye pia alikuwa anatumia hao watoto kutafuta nao nini likes na views. Unaona, huyo mama hakuwa mchoyo kwa Rosie kufanya vitu zake, ni vile tu Rosie hakuwa anaona sometimes hawezi post hao watoto excess kuliko vile familia ina post, na ili hali si watoto wake. Saa zingine pia hata ukipost video mara moja kwa wiki, wakati familia ina post kila siku ama, so it means a lot, unaona. So Rosie yeye alistick to her word na aliweza kurudi huko hivyo Lebanon. Sasa hivi tunaongea na nyinyi, Rosie amerudi na alichukuliwa tena kwa airport, furaha tele. Mkienda pale kwa YouTube, mkienda pale kwa TikTok, Maria and Katalea YouTube channel, Maria and Katalea bado TikTok account pale, hivyo ndivyo hiyo familia watoto wanajiita, unaona. So guys, this is the reason why we are here. Lucy Daniel, sijui kama ama umeona hiyo story na utasema nini kuhusu mwenzako, kadama mwenzako mwenye na ambaye alikuwa mwanamke hardworking, mwanamke ambaye alielewa kazi zake wakati alienda kufanya kazi utumwani. Karibu sana.
Asante. Jackson, mimi kwanza kuna vitu mingi sana najiuliza. Kitu ya kwanza vyenye Rosie alitoka kule Lebanon akaenda Kenya, tuliona hao watu wenye walimpromise sana, wengine Canada, wengine kazi, wengine yani wakampromise sana mpaka tukamuona kwa ofisi za serikali. Wengine wakasema hata anaongea vizuri sana, anafaa kuwa na kazi nzuri sana. Kitu ya kwanza najiuliza, cause mimi nilikuwa nimeona Rosie vyenye yani ametrend, vyenye yani hata views zimeenda juu, yani nilikuwa nimeona kama yani ashakuwa millionaire at once.
Hata saa hizi ndio sasa nakuja kurealize, yani kukuwa na views mingi ama kukuwa na followers wengi, it don't mean yani hivyo ndivyo uko na pesa. Because ukiangalia like watu wenye tuseme TikTokers, wale wako na views kama zile nani, wako na followers wenye Rosie ako nao, watu au watu wengi wenye ni watu yani wenye wanakaa maisha, wanakaa life, unaona? Yani mtu mwenye sidhani hata anaweza sema atarudi akafanye kazi ya nyumba, but of which naona Rosie tu maybe amerudi juu ya ile yani alipromise, ile promise maybe ndio hajataka ku break. But for me I don't feel like that was enough. Kama angekuwa na a good opportunity kama hiyo opportunity yenye aliambiwa ya kwenda Canada, because huwezi fananisha pale Lebanon na Canada. Unaona, kitu ya kwanza mambo ya kazi. Ukiwa pale tuseme Lebanon, kulipwa tuseme yeye, acha tumpatie hata pesa mingi, tumpatie maybe analipwa $500 pale, unaona, that is around 70K pesa ya Kenya. I don't think kuna mfanyikazi mwenye anafanya kazi ya nyumba pale Canada atapata hiyo pesa. Kitu ingine kama maybe ni Canada, utapata at least akona a lot of time yake, hata kama anaenda hiyo kazi, anaenda na maybe anaweza kuangalia watoto wake na anaenda part time, unaona. So sidhani kuna venye angeacha hizo opportunity juu ya the promise that she made. Kwa hivyo nataka kumaanisha nini? That means wale watu walipromise, watu wenye walimpromise ni watu fake. Na ndio unaona kwa hizi mtandao usikimbilie kufanya mambo, cause kuna watu wengi sana, mtu atakuona tu akuja akwambie akupromise, unaona, akupromise mambo mingi. Oh, kidogo Jackson, acha nifungulie huyu ana.
Yeah, so guys, mmeweza kusikia kutoka kwa TNC. TNC anasema ya kwamba sio kila mtu umuonaye ambaye anakupromise mambo anasema ukweli. Wengi wao wamekuja kwa maisha yako ili wakati una trend, wa trend pamoja na wewe. Huyu msichana wakati alifika Kenya guys, watu walimuadvise, walimwambia kuwa anaingia live, awache kutumika na hiyo familia. Sasa hivi juu amefika Kenya, aingiange live. Yeye pia akuwe anatengeneza views, awe anatumiwa magift. But hakuna mkataba huyu msichana amesaini nayo na watu ati akaingiange live wamtumie ati gift for nothing. Hakuna. Kwa sababu ya huyu msichana kuulizwa na wale ma YouTubers ya kwamba kama anamjua Nyako, akasema ya kwamba hajui Nyako. Alipigwa vita sana kwa kusema ya kwamba hajui president wa TikTok. Alipigwa vita sana, unaona. Na hapo ndio mahali Nyako alifikiwa na ripoti na akakasirika, kwa sababu alikuwa anataka amuite kwa platform, ampatie platform, watu hao wanamgift pale, magift ni nini, unaona. Lakini sasa unaona yeye wakati alisema yeye hataki drama, watu wamuache na waache kuongea vibaya kwa bosi wake, bosi yake hajai mtesa. Yeye alikuwa anasema yeye wakati alikuwa na shida hakuna mtu aliwahi msaidia. Kama angeenda Lebanon hawangemjua, na kama pia hiyo video si mdozi wake kuifanya ikuwe trend, hamngewahi mjua. So watu, please leave my madam alone please. Mimi sina shida watu mkitumia video zangu, mkitumia mimi kama content. I have nothing with you people using my name to make a content. You make your content, but leave my madam alone. My madam hakuwahi nitesa vile mnasema. In fact, the family, they used to be nice to me. Walikuwa wananifanyia ma present, walikuwa wananibuyia nguo. Even when I was with them, I never used my salary to buy myself anything. They used to buy for me. Yeah? Whenever they went outside, they used to bring me gifts. Unaona? So please, I am the one who knows them, not you. So stop speaking bad, stop abusing my bosses, please. Leave them to me because I am the one who knows how good they are. Unaona? Na wakati Rosie alisema hivyo, Wakenya walikuwa nadhani ya kwamba ataanza kuongea vibaya kwa mtandao. Wakenya walianza kumchorea, wakamchorea, wakachorea hata life zake, akaanza kukuwa na live watu wadogo. Na unajua Kenya hakuwa na nini, hakuwa na wifi, kwa hivyo alikuwa na rely on bundles. Na unajua bundles Kenya hazisikizani na TikTok. TikTok na bundles ni kama mafuta na maji, haziendi barabara moja. Better hata uweke sijui uingie tu Facebook, lakini TikTok ina meza. TikTok na YouTube na bundles, my friend, ni vitu mbili hazisikizani. Unaona? So huyu msichana aliweza kushindwa kuingianga live baada ya kuona watu wanaenda kwa live yake wana record screen, alafu wanaenda wanapost, wanasema, alafu wanaweka kidole na post pale, ako live anajiongelesha na watu ni 10 tu, na before alikuwa na watu hata 1000, 1000, 2000, walikuwa na view from all over the world. So huyu msichana akaona sasa hii mahali imefika ni kama wanamchamba, so akaachana na hiyo life. Na hakuna mtu yeyote mwenye aliweza kujua huyu msichana venye anaishi, isipokuwa tu wakati fulani video na boyfriend na ambaye rumors zilikuwa zinasemekana ya kwamba huyo mwanaume Rosie alikuwa amejishikia wa kummwagisha oil, kwa sababu oil yake ilikuwa chafu na lazima ingebadilishwa, ndio kama anataka kwenda ku survive for another 2 years lazima angemwagishwa oil. So hizo ndio news ambazo zenye sisi tulikuwa nazo. Hata even baada ya kuachana na baby daddy akasema ile mateso alimtesa hakuna vile na ambavyo angemrudia huyo mwanaume. Hata baada ya huyo mwanaume kulia kwa mtandao, Rosie alisema hawezi mrudia. Mpaka ikafikia mahali jana sasa, ama tumeweza kuona Rosie kwa mtandao kwa airport amepostiwa tena, hatujui kama ni jana, hatujui kama ni juzi, hatujui kama ni nini, but the thing ni kwamba Rosie ameweza kurudi vizuri Lebanon, ameweza kupokelewa na watoto na ameambia madam, when I say something I means it. Hata mtu akuja na ofa inakaa aje, I told you I will come back, and when I say I will come back, I mean it. I'm not those kind of people wenye wataenda waende waonyeshwe vitu mingi wakuwe na tamaa. No, when I love, I love once. And when I hate, I hate once. When I hate my baby daddy, I hate that man with a passion. Despite him being the father of my kids, I will never go back to him. But when I loved you, I loved you, and I will love you until the day of my life. Mpaka ile siku nitachoka na nyinyi, nitainua mikono juu na nitasema now it's time to go back home and settle. But for now, we are together kama kifua na nini. Yeah, thank you so much.
Amina. Yeah. Jackson, ukweli, unaona, Rosie alifanya vizuri because alitimiza promise yake.
Yeah.
But for me, I think alitupa opportunities mingi. If it's that, yani amerudi because aliwa promise, unaona. Tunasemanga opportunities comes once in a lifetime. Unaona? Maybe hiyo ndio ilikuwa opportunity yake, maybe yake na watoto wake. Tuseme if that opportunity ya Canada ilikuwa, alikuwa tu aikubali, asirudi ati 'cause aliwa promise. Hata madamu wake alikuwa ashamwacha roho safi, hata yeye alisema 'cause anajua tu opportunities comes once in a lifetime. Na acha nikwambie Jackson, mi nimeangalia watoto pale Iraq, kazi ya nyumba, kazi ya kadama, kadama mwenzangu, na hakuna kitu inakuanga stress. Hata unamuona tu hivyo analia, unaona, hakuna kazi yenye inakuanga stressful kama ya kuangalia watoto na watoto wenye si wako. Unajua watoto wako, mtoto ukiona amekusumbua sana, amekusumbua sana, utachukua kijiti. Ule mtoto wa Mwarabu huwezi mchukulia kijiti, unaona, atakukula kichwa, atakukula kichwa. Mi sometimes hao watoto walikuwa wananikula kichwa, nasikia kama kichwa yangu inaweza burst burst kabisa. By the way, mi naambianga watu, mimi sikuanga na shout. Mi sijawahi shout kwa maisha yangu, but huko ndio nilijifunzia kushout. 'Cause hata mtoto anakushautia sasa mpaka unaona huwezi mgonga, utafanya nini? Unarudisha na ile kushout. So guys, acheni tuache Rosie because amedecide hivyo, but for me I feel like alitupa opportunity kubwa sana. Kama angeshikana na watu kama akina Nyako, ai saizi angekuwa TikTok yake ingekuwa inamlipa vizuri sana. Alikuwa na opportunity kubwa kabisa kabisa. Yeah, but Achani tumwache, acha afanyie kazi madamu wake. Maybe Mungu atampatia a second golden chance, because hiyo for me it was a golden chance. Unaona? Na kama maybe angeenda aitumie vizuri, kwanza akuwe tu anaingia life na anaingia na wale watu akina Nyako na whoever, yani angekuwa kwa mbele sana. Yeah, so that is it. Acheni tuache Rosie afanye kazi. Ilikuwa time yake ya kutrade. Hata saa hizi bado ana trade, unaona? But si fikiri yani ni kitu yenye ita take long. Maybe I work very very hard to make it iendelee. Yeah. That's all.
Okay, thank you so much. So guys, mimi hapo mahali penye nani Suzia na nani ama Lucia anasema ni kwamba Lucy, let me tell you something. Huyu msichana mdozi wake ni mtu ametembea, ni YouTuber na ni awanga, ni traveler, wanaendanga nchi nyingi sana. Hata passport ya Rosie ukiangalia iko na stamp nyingi sana za dunia, country nyingi sana. Na mimi kuna msichana, I'm telling you the true story about a lady mwenye alienda kufanya kazi Dubai na alikuwa anafanyia familia ambayo ilikuwa na pesa, ilikuwa vizuri, ilikuwa imeweka huyo msichana vizuri. Na huyo msichana walikuwa na travel na wadosi wake, wanaenda Amerika, wanaenda wapi, walikuwa na traveling sana. Sasa kuna siku waliendanga Amerika na huyo msichana ikawa contract yake inaisha. Unaona? Na huyo msichana wakiwa huko mahali walikuwa naishi, alienda akapatana na Wakenya huko wenye ambao waliweza kuongea na wao, wakaongea na huyo msichana na wakamwambia ni aje, si uongee tu na wadozi wako wakuache huko, please, tutakuonyesha vile utafanya. Na unaona wadozi waliwachanga huyu msichana huko, walikubali juu alikuwa msichana mzuri, aliwabega akamwambia mniache huku, ninajua mimi hivi na hivi, na watu walimkubali kumsaidia. Na yenyewe ndio wadozi wake wakasema kama maisha yako ukibaki huku itakuwa sawa kuliko vile ulikuwa before, then no problem. Wakamwacha huko. Huyo msichana akiwa huko Amerika akaingia kwa shule akaanza kujifunza kukuwa nurse, hii ya caregiver hii. Sasa hivi venye tunaongea na wewe sasa hivi msichana sasa hivi anafanya kazi. Na huko my friend, huko watu wanalipwa vizuri. Wanalipwa vizuri. That's why nilikuwa nakwambia guys, unakuta mtu anafanya for per hour, mtu analipwa $50 per hour. $50. Na on weekend mtu analipwa karibu $100 per hour. Unadhani huyu msichana mwenye alikuwa anafanya kazi ya nyumba sasa hivi ako huko Amerika anafanya kazi mzuri. So hata huyu mdozi ukiona aliamua kuchukua msichana, huwezi jua msichana by the time anamaliza miaka 2 hamwezi jua atakuwa wapi. So mimi sina mengi guys, nimeshukuru sana mmeweza kutusikiliza. Wacha tuombee tu huyu msichana vizuri, aweze kufanya contract yake vizuri. Wadozi wake sasa hivi wanajua saa hii nini watoto wa Rosie sasa hii wana expect a lot of money. Lazima anajua hata mshahara atamuongezea, najua atajaribu hata at least kugroisha hata YouTube channel yake, ndio ile siku hata ataacha kazi aweze kujisustain na YouTube yake. Unaona, ameweza kujua ni wapi ambapo aligo wrong na atarekebisha. So guys, thank you so much for listening to us. Please don't forget to subscribe to TNC Kenya YouTube channel. Leave a comment, please like the video, na pia usisahau pia kuni subscribia around to 30,000 subscribers guys. Thank you so much, na pia vile vile Mungu awabariki. Bye bye.
Bye bye. Much love.
Okay, bye.